Karibu sana wapenzi watazamaji wa Didas TV. Kuna msemo ambao unasemwaga kwamba ukila cha mbwa utayarishe mwendo wa kukimbia. Leo mpenzi mtazamaji wa Didas TV, nipo na msanii ambaye amekuja kututembelea, ametoka mbali sana, anaitwa Inavuma Inosaka Luta la kwangu jina, ukisema utakuwa haujakosea. Nyuma ya kamera nipo na mwanangu Albert, ndo anashikilia kamera vizuri sana. Jamaa anatafutwa na watu wengi lakini hapatikani, ila tu tutaka kumtafuta tu ni call, nitakuonyesha ndo huyu. Bana, nakuaje bro?
Salamu.
Kwema kabisa.
Ndiyo.
Da, nikikuangalia sura yako kama picha inakuja hivi tena inapotea. Nani tena hivi?
Bo, mi bananita Inavuma FZ.
Okay. Inavuma FC. Watu wangefahamu kwanza Inavuma inamaanisha kitu gani?
Sawa, Inavuma ni jina, yani nikishasema se inamaanisha kitu fulani, nisikie danganya sai, hapana. Mimi ni jina yenyewe nilipewaka njo na mashabiki.
Okay. Labda tuambie majina yako halisi, unaitwa nani?
Bo, mie jina yangu halisi naitwa Kalenga Nyange, ndio jina yangu.
Okay. Inavuma ilitokea wapi?
Inavuma ilitokea kufatana na kazi yangu yenyewe nilikuwa nafanya, mashabiki ndio wakaanza niita Inavuma, Inavuma, nikaona bora nibadilishe nianze kuitwa Inavuma.
Inavuma tukuweke sehemu gani? Wewe unafanya kazi gani kwa sasa hivi?
Sawa, mimi nakuwa nafanya comedy serious, ndio nafanya.
Okay. Ya ukomedi wako na usiliazi wako umeanzia mwaka gani?
Sawa, mimi hapa kazi yangu nilianza hapa tu karibu mu 2021 ndio nilianza.
Okay.
Yaani ngali tu chipukizi.
Na nini kilikushawishi mpaka kuingia kwenye tasnia ya uigizaji?
Niliona wenzangu jinsi niko wanafanya, nikapenda, nikafurahia, nikaona hata kwetu nako hakuna wasanii, bora na mie nifanye kwanza, nipime, nikaanza jaribu na nikaanza.
Na okay. Inavuma, ushawahi kufanya kazi gani na kazi ngapi tokea uanze uigizaji wako?
Kazi za uigizaji au za nini?
Ya ndio, ya uigizaji ndio maana tuko hapa tunazungumzia kuigiza kwako, ndio maana tuko hapa.
Sawa, nishafanya kazi za mingi, nishafanya kazi za mingi kabisa. Zinazifika hata maventi.
Ya, yani kazi yako ile ambayo ilikufanya wewe ukajulikana na jina ikatoka kabisa Inavuma ni kazi gani?
Sawa, nilikuwa natoa comedy series yenyewe inaitiwa Tatizo Pesa, nikatoa Bubu na nikatoa na ingine comedy yenyewe wanaita Bilebwa. Yaani zile ndio zilitosha zaidi.
Lakini tukiangalia kuna comment ambazo wakati nilifuatilia nani channel yako, nikaona comment kwamba kuna watu wanasema kwamba wewe hujui chochote kabisa, au ni baadhi ya mashabiki wako na ni watu ambao wanafuatilia sana kazi zako. Nikasema da, huyu jamaa yeye anajitapa kwamba yeye anajua kazi ya kuigiza. Sasa hilo unaweza kuwaambia nini watazamaji ambao wanakuangalia muda kama na huu?
Ah, sawa bo. Unajua kuko etape za mingi zenye mtu anapitiaka. Kuko mwenye anazikomante vile ase sijui mbo. Mimi sijitape kama najua mimi. Ule mwenye anaangaliaka ndio anasemaka se huyu mtu anajua na ajui, lakini mie ile commentaire siyaiona tuseme kweli. Mimi siyaiona.
Ni msanii gani ambao unatamani kufanya naye kazi?
Kwa saa hii wapa Baraka. Wapa Baraka bo. Mimi napenda kufanya kazi na watulize pao. Juu bo ndio biko na kazi ya mzuri hapa Baraka.
Kwa nini? Na okay. Nasema role model wako ni nani?
Role model wangu wa kazi. Bo, mimi siyakuwa naye, mimi nakuwa na jituma tu mimi peke.
Okay. Kundi yako inaitwaje?
Mimi nakuwa na kundi yenyewe wanaita GTF.
Okay. Watu wakufahamu Inavuma ni mtu wa aina gani?
Inavuma ni mtu simple, si ndio mimi? Yaani niko simple sana, siko hata mwa mtu wa ajabu.
Asante sana. Labda watazamaji wanakuona muda kama na huu na wanakuona uko tofauti sana na jinsi walikuwa wanakutazama kwenye TV. Na hebu tupe siri ya mafanikio kati ya kazi na maisha yako halisi ya kawaida. Unafanya nini?
Sasa mie kazi yangu ya kawaida nazoea tu kufanya kazi ya studio basi.
Okay. Labda tuambie sasa hivi unapangilia kufanya kazi gani?
Mie sai napangilia kufanya kazi tatu hivi, lakini pesa njoo haziyakamata mzuri.
Okay. Labda Inavuma, kwa kumalizia unaweza kusema neno lako la mwisho kwenye TV yetu na baadhi ya wasanii ambao wanakuangalia muda kama na huu, kama ujumbe unaweza katoa.
Sawa, mimi ndezipenda kwa kushukuru kwanza Didas TV. Ya pili napenda kushauria tu basanii wenzangu kama bajitume, kila kitu ni polepole na basivunjike moyo. Shie bote tunapitia changamoto na tuanze jituma tu polepole, Mungu atasaidia.
Nafikiri kabla tujamaliza, wewe ni msanii unajiamini na unajua kwamba Popote pale ambapo naweza nikapata scene, naweza nikachabanga vizuri. Naomba utuchezee watu waone, watazamaji wetu waone kitu ambacho unakifanyaga na waamini kwamba Inavuma ndo huyu ambaye tunamuona sasa hivi.
Sawa, bo, haina tatizo. Ndatoa tu shauri kidogo, haitakuwa semi semi zaidi.
Unatakiwa uonyeshe baadhi ya action yako Watu waone.
Ya action zangu. Hakuna shida. Leshe. Hapo hivi kidogo basi.
Da.
Sema nionyeshe kidogo.
Mbona kama hujiamini hivi, nikikuangalia kama hujiamini ndugu yangu?
Mimi najiaminia sana tu. Nakuwa najiaminia sana.
Ujumbe la mwisho.
Ujumbe wa mwisho, mimi nashukuru sana na nashukuru sana tena kukuona. Na napeleka pongezi tena kwa Didas TV na wazidi kuwa na moyo saa hii.
Labda ujumbe kwa wasanii wote ambao wanakutazama muda kama na huu.
Sawa, basanii wenzangu wote napenda kuambia kwamba tujitume. Tujitume na tupende kazi na tujue kinye tuko nafanya, tusikalie kalie kutegemea swate management juu kukwetu management ngali kidogo.
Okay. Nakushukuru kwa muda wako, Inavuma.
Ndio, asante sana.
Nafikiri watu wa Fizi watasema kwamba tumekuona mwanetu.
Ndio.
Asante ndugu yangu.
Asante sana.
Nafikiri siku nyingine tutakuwa na muda tena tutakuja kupiga na mastori mawili matatu kuhusiana na kazi zako. Si ndio?
Ndio, hakuna shida, mimi niko na ndaanza batembelea kama Mungu anasaidia.
Na okay. Hoyo wapenzi watazamaji wa Didas TV, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Leo tulikuwa na Inavuma, ndio msanii ambaye tulikuwa naye katika siku ya leo, na tumezungumza mambo mengi sana. Mambo mengi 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 kibao na ratiba ambazo anazipangilia kuhusiana na kazi yake. Wewe mwenyewe umekuja kuona, wewe mwenyewe umekuja kusikia, wewe mwenyewe utakuja kushuhudia kazi zake ambazo ametuambia kwamba atakuja kuzitoa. Inosaka Luta la kwangu jina. Niko na Didas TV muda kama na huu. Nyuma ya kamera nipo na mwanangu Albert, ndio tupo naye huko, kijana ambaye ukimtafuta utampata hata dakika kidogo. Na kuomba tukutanane siku nyingine kwenye majaliwa wa Mwenyezi Mungu inshallah. Bye bye.